Damian, pole na kazi. Pole sana na kazi Damian. Damian, nilikuwa na kusubiri niweze kukuambia kitu kimoja. Unajua Damian, kwa kweli mimi Zamira nimekuwa na mdomo mchafu sana na nimekaa nikafikiria hakuna kitu chochote ambacho mimi narizikaga katika maisha. Na hiyo ndo sababu ambayo ndugu zangu wamenitenga na kukaa mbali na mimi, hawataki hata kuniona. Lakini Damian, nilichokuitia hapa ni kukuomba msamaha. Najua umenisitiri, ukaniweka nyumbani kwako, japo ni nyumba mbovu, ukweli haupingiki, lakini umenichukua na kuniweka nyumbani kwako. Wakati nikiwa na kutukana, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye ameweza kunisaidia. Wako walionisaidia na wao niliwasengenya, nikawasema vibaya, nikaenda hadi kwenye vikundi vyao, nikaenda nikaharibu. Ni tabia mbaya kwa kweli.
Hebu sikiliza nikwambie, ongea haraka haraka hicho unachotaka kuzungumza. Maanake nakuona unaenda unarudi, sasa hapa unaomba msamaha ama unaanza kujielezea mambo mengine. Unajua tatizo lako wewe, huwezi kukubaliana na ukweli kwamba wewe huna chochote na hapa ulipo hauna mahali pengine pa kwenda. Sikiliza nikwambie Zamira, maisha yanatafutwa na mpaka unamwona mtu yupo namna ambavyo yupo, hauwezi kujua ni vitu gani ambavyo vimempitisha. Nikwambie tu Damian, unavyoniona mimi nina sura ya kale, miguu ya leo, kichwa cha zamani, lakini nimepitia vitu vingi sana mpaka nikaamua kuwa konda wa daladala. Maisha yamekuwa magumu, bila kuwa na kitu chochote, hata chakula, unaweza ukawa mwizi. Na Damian, wizi ni kitu cha mwisho ninachokifikiria katika maisha yangu, na ndio maana niliamua kuwa konda wa daladala. Hayo mengine tuachane nayo. Sasa Zamira, usipokuwa na shukrani kwa vitu vidogo, unafikiri utapataje vikubwa? Eti ulikuwa na kazi.
Ninachotaka kusema Damian ni kwamba usinifukuze. Usinifukuze kwa sababu kiukweli sina mahali pa kwenda. Na hapa ndipo mahali ambapo ninaweza kujisitiri kwa sasa. Huko kwingine kote nimeshaharibu. Na kuahidi nitatafuta pesa tu. Hata kama vyeti vimeshindikana, basi mimi nitatafuta kwa njia nyingine. Nitapata tu, wala hata usijali. Na nikuahidi kitu kimoja, ni kwamba sitaki kukusumbua wala sitaki kukupandisha sukari na kipresha. Nataka na mimi nifanye tu kazi kwa bidii niweze kukusaidia na wewe. Naona kweli juhudi zako, namna unavyopambana hadi usiku unapiga gia kupiga kelele za konda. Nikajiuliza, haya maisha ni maisha gani? Kweli tunang'atwa na mbu. Jua ni la kwetu, mvua ni ya kwetu. Hii nyumba ambayo tunakaa ni kama tuko kwenye bahari. Mvua ikinyesha maji yanaingia ndani.
Unajua Zamira nini? Yaani kukaa na wewe hapa na kuzungumza ni sawasawa tu namaliza nguvu zangu za bure na kupoteza muda wangu. Unajua Damian, nimetoka sana katika kazi ngumu sana leo na nimechoka kwelikweli. Niliamka mapema sana ili niweze kuwahi ile kazi. Sasa sikiliza nikwambie, siku ukiwa tayari, ukijua namna gani ya kuweza kuomba msamaha, Damian, niko hapa, wala siko mbali, niko hapa, tunaishi wote nyumba moja. Lakini nimegundua wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Mwanzoni nilipokuwa na kufukuzia, nilikuwa nafikiri ninaenda kupata mwanamke ambaye ni mwanamke mwenye busara na aiba kidogo ya kike ya aibu, lakini nimegundua wewe hata aibu kidogo huna. Yaani huwa ni mtu ambaye huna maono ya mbali, unaona hapa tu na unapolipukia ni hapo tu. Ni afadhali kuishi na kichaa kuliko wewe Zamira. Naomba nikalale na naomba nisiamshwe. Chochote unachokitaka fikiria kwenye akili yako. Ni nini? Mbona unazisimamisha barabarani kama vile yaani gari moshi? Kuna tatizo gani kwani? Yaani siwezi kutembea tena barabarani mimi oto jinsi ambavyo ninavyotaka. Yaani ni mpaka mtu asimame mbele yangu. Eti nikajua mzee una mvi, una busara, lakini unaonekana hata busara yenyewe hakuna. Ni kitu gani ambacho unachotaka kutoka kwangu? Kwa sababu hapa nilipo, yaani namna ambavyo ninawaza katika kichwa changu, mtu yoyote atakayekuja na mkanyaga. Ulishaona namna ambavyo yale magari mazito yanavyokanyaga watu, ha? Eti ni nini? Ha? Ama umechanganyikiwa na maisha? Kwa sababu mimi maisha yamenichanganya kuliko yalivyokuchanganya wewe. Una kitu gani ndugu yangu? Eleza haraka haraka, kwa sababu niko na njia zangu na ninataka nifike mahali ninakoenda haraka. Siko hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe, eh?
Sawa bwana, sichukui muda wako wote, nataka tu nizungumze na wewe. Naitwa Kambango, ni mwalimu wa chuo cha diploma. Nadhani umesikia hata kwenye magazeti, umesikia kwenye TV na maeneo mbalimbali. Kesi ambayo mdogo wako sijui ni dada yako amenibandika, yule dada yako wa bandia, kwa sababu nilivyofuatilia huku na kule na kule, nimegundua yule mzee alikuwa na mtoto mmoja, huyo wa bandia mwenye ambaye ameniletea shida nyingi. Kambango amekuja juzi juzi. Nilikuwa naomba uongee na dada yako, huyo mdogo wako wa bandia. Naomba umwambie afute yale mashtaka amenisingizia. Kiukweli hata mgongo wake kama una vipele ama una vipele sijawahi kukuona. Mashtaka aliyonibebesha ni makubwa sana. Yaani kumbe unanifuata kwa ajili ya matatizo yako. Wacha nikuambie, huko ulikoenda kujibebesha matatizo ndiko utakachojitoa. Nikwambie tu, mimi sina dada, nilizaliwa kwetu mwenyewe. Yaani kama unamuita baba yangu ndo dada, sasa hapo utakuwa umenikosea. Umesema unaitwa nani? Kamba coach ama kitu gani? Nikwambie tu, wewe kama ulienda ukajipigiza kwa yule alikuwa anaitwa Fatuma Kibadule, Fatuma Kibadule sasa hivi anajiita AK Sikinde. Amekwenda kujibebesha mizigo ya jina la bibi yangu, jina ambalo hajui bibi yangu alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mchoyo, bibi alikuwa hata hapendi wajukuu. Mwalimu, nikwambie tu, anza kusali sala zako za mwisho, kwa sababu ninavyomjua yule Sikinde mpaka kutoe kama. Sikiliza nikwambie, wewe ni kama mimi tu, ni mzee mwenzangu, tunaelekea uzee pamoja. Japo mimi nimeanza kuzeeka kwa mbali, lakini Kambangwa leo hii nikifukuzwa ile kazi, mke wangu atapata tabu, watoto wetu pia watapata tabu, watasomaje jamani? Nisaidie kama mimi ni kaka yako mkubwa. Ni kweli nimetenda majanga makubwa, lakini yule mdogo wako kweli nasema sijamgusa hata unywele. Nilimtamani lakini sikufika huko, sikujua nacheza na mafuta ya moto yakaniunguza, na hapa nilipo nimebabuka, nimebabuka mwili mzima. Ukiniangalia hivi unaweza usione mibabuko, lakini mimi ndo najua hiyo mibabuko iko sehemu gani. Acha kabisa. Mr. Kamba, labda nikuite hivyo kwa sababu jina lako ni refu kidogo. Unaniona maisha yangu, unaniona namna ambavyo nipo. Baba yangu mzazi, baba yangu my daddy, Ameninyima kila kitu, amempatia yule mchawi. Ameyafanya maisha yangu na kazi nimefukuzwa ni nuksi baada ya nuksi. Kamba, nikwambie tu, kaka mkubwa wa kunibambika, umekwisha, umekwisha kwa Sikinde. Hasikii la mnadi swala wala la nani. Anachoamua ndani ya kichwa chake ndicho anachokifanya, na anajua kumshika mtu vizuri. Nikwambie tu vizuri, kwa sababu nilishaishi na huyo Sikinde wakati akiwa anaitwa Fatuma Kibadule kama mke wangu, kama ulikuwa hujui hilo.
Wewe si mbaba wa mtaani? Nakujua wewe, mume wa Sikitu jamani. Leo umekuja dukani kuja kufanya nini jamani? Usikute tena umekuja kuleta majanga hapa, manake nasikia nyie mna kijipu uchungu. Mna nyongo zimewakaa kama kitu gani? Mnataka kumchinja bosi wangu? Mnataka kumuondoa bosi wangu? Yaani mimi ndo nisipate pesa tena? Yaani tuanze kufunga maduka, tuanze kujiuza tena mtaani. Ama mkeo kakutuma? Sikiliza nikwambie, kama umekuja hapa kwa ajili ya mkeo ndugu yangu, nikwambie tu ukweli. Hapa huna nafasi. Mimi ninachokwambia tu, we nenda zako. Usije ukatafuta lawama jamani. Maanake unavyoniona mimi Maimuna. Maimuna nina mdomo jamani, lazima nije nimwambie bosi wangu. Kukaa na kitu Maimuna siwezi. Na unanijua vizuri, mimi mtoto Uswahilini haswa. Na tumekuwa wote huko mtaani. Haya, hapa umekuja kimekuleta kitu gani? Maanake bidhaa hununui wewe. Nakujua vizuri kabisa.
Tafadhali sana Maimuna, ni kweli najua kwamba wewe na mke wangu hamkuwa na historia nzuri. Najua kuna wakati mke wangu alimkosea bosi wako. Najua kuna wakati mke wangu alifanya mambo meusi. Lakini leo niko hapa kwa sababu yangu na sio mke wangu. Nataka kuongea na bosi. Sijui mahali pa kumpata we. Nimekwenda ofisini kwake, nimekuta pamefungwa. Nina jambo langu nataka nimuombe. Tafadhali Maimuna, naomba unisaidie wewe. Naomba. Unajua mpaka mtu mzima mimi naomba kusaidiwa. Majuto, naomba kusaidiwa. Jua nimefika mwisho wa akili zangu. Sijaja kuleta shida yoyote. Nimekuja kwa amani. Na mimi siwezi kuleta shida yoyote, sio kama mke wangu. Nimekuja kwa upendo.
Yaani leo ulivyokuja kinyonge jamani, sio siku zingine mnavyokuja na tashtiti. Lakini basi nimekuelewa. Sasa sikiliza nikwambie, bosi hayupo, kaenda kwenye mkutano. Subiri bosi akirudi, nitamwambia kwamba amekutafuta. Mahali mtu nakutana wote mtaani, nitakwambia huko huko mtaani bosi alivyosema. Ha? Nakwambia tena, usije ukaleta tashtiti hapa. Mimi sitaki kelele eti nikaja nikafukuzwa kibarua kwa sababu yenu. Mie kibarua nakitaka. Na kazi kweli mwenzangu naitaka. Hii kazi ndio inanifanya nitambe kule mtaani. Inanifanya nipate kiburi. Tena kiburi kweli kweli. Mimi sitaki yani uje uniletee mambo mengine mengine eti ndio nimekuja kuongea na bosi tena ndio unakuja alafu wewe mwenyewe unakuja kuyabananga. Tafadhali, mwendo wa taratibu kabisa. Bosi atazungumza na wewe, lakini itakubidi usubiri, tena usubiri kweli kweli, kwa sababu bosi mpaka awe, wazungu wanasema nini tena, mood awe nayo, yani hivyo.
Karibu sana Esther. Nimefurahi kukuona hapa nyumbani. Karibu. Najua leo tutazungumza sana na hivi niko mwenyewe. Watoto wangu wote hawapo. Kwa sababu hao watoto wakiwepo nyumbani huwa wananitania na kuniona kama nimekuwa kama babu yao. Lakini leo niko na wewe. Tutakaa, tutazungumza, tutapika, tutapakua. Nafurahi leo umeamua mwenyewe kuja nyumbani kwangu. Esther, sijui unaona uzito gani wewe kuweza kunitembelea. Sisi ni watu wazima, usiogope. Hakuna mtu yoyote ambaye atakukataza kuja hapa nyumbani kwa Joseph. Tambua kwamba nyumba yangu ni ya kwako. Unaweza ukaja muda na wakati wowote. Hakuna kitu kibaya ambacho tunakifanya. Sio kwamba tunaiba kitu. Hapana, ni watu wazima wenye akili timamu. Tunakaa na kuzungumza na kuelewana. Karibu. Leo siku yangu itakuwa.
Asante Joseph, nashukuru. Sio kwamba nimekaa labda naogopa, hapana. Natambua hilo, lakini pia naheshimu watoto wetu. Tuna watoto watu wazima sasa hivi, sio watoto wadogo, watoto wenye uelewa mkubwa. Joseph, sitaki watoto wetu waje wapitie changamoto yoyote kwa sababu yetu. Najua kwamba sisi ni watu wazima na tunaweza tukafanya maamuzi yoyote yale tunayoyataka, lakini ni lazima tuangalie tunaathiri vipi watoto wetu na utu uzima wetu huu. Joseph, kukwambia ukweli, una nyumba nzuri. Wow, sikuwahi kujua kama maeneo haya ndo unapoishi. Hongera, umepambana kweli kweli Joseph, sana.
Nashukuru sana Esther, nakushukuru sana. Ni kweli nimekaa nimefikiria kuhusiana na swali la watoto, lakini mimi watoto wangu hawana shida kabisa, labda kwa upande wako mwanao. Lakini Esther, mimi nimechoka kukaa na kungoja uweze kunijibu wakati wote. Naamini leo itakuwa ni siku sahihi ya wewe kuweza kunijibu. Unajua Mr. Joseph, sitaki kuanza kukimbizana kama vijana wa sasa. Unatongoza leo, unakimbia kesho, unakimbia kesho kutwa. Nataka tuzungumze kama watu wazima ambao tunakubaliana kuingia katika mahusiano. Nataka watoto wetu pia wajue kwamba wazazi wetu wako kwenye mahusiano na wasiwe na pingamizi lolote. Karibu. Yaani umefika nyumbani badala ya kukupatia hata kinywaji.
Nilivyokuona tu nimeanza kutiririkwa na maneno. Jamani. Karibu mpendwa wangu. Karibu sana.
Tumefanya a lot of work. Tunaweza tukakwenda kukaa and then we have coffee ama kitu kingine ama lunch ama kitu chochote kile. I'm very tired, Marco. Na nadhani this project haitoisha the time ambayo mmeplan. Itaenda zaidi ya hapo. Na by the way, so vibaya tukakaa tukajuana. Huwa unakuja huku a lot of time and unajua namna gani ambavyo Britney na appreciate a lot of hard work ambayo unaweka katika kazi yako. So tunaweza tu tukakaa. Hatujawahi kukaa. Most of the time huwa unanikimbia and then you tell me that huwa unakwenda kulala. But today usiseme hapana. Usiseme hapana kabisa. I know you are a gentleman na huwezi kukataa ofa yangu. Sawa.
Kiukweli sijakataa kukaa na wewe na kuweza kupata a cup of coffee. Ningependa sana na ningependelea sana, lakini inabidi nizungumze na mke wangu. Huko aliko anajua kwamba muda huo huwa tunazungumza na ni lazima nimjulie hali, nijulie hali familia yangu. Unajua sina muda mwingine zaidi ya huo. Britney, nashukuru, lakini labda kwa wakati mwingine. Kwa sasa hivi ni muhimu sana nikaweza kuijulia hali familia yangu na kujua wanaendeleaje, ili nijue kama wako salama au la. Alafu mambo mengine yataendelea. Hakuna kitu ambacho kitashindikana. I'm telling you. Na nikimaliza kuzungumza na familia yangu, nitakuja kwako tuweze kukaa basi tupate hiyo a cup of coffee. Sawa, nadhani nitakuwa sijakuangusha. I hope so.
Kiukweli that wife of yours, yani amebarikiwa kumpata mwanaume kama wewe. To tell you the truth, I never had someone like you. Mimi huwa nakutana na wanaume ambao they, yani nakuwa nime fall in love but they never care. Yani nakuwa tu hapo. Lakini wewe unajali mke wako, unajali familia yako. Ni jambo kweli kubwa la kumshukuru Mungu. Na Marco, ukimalizana na mke wako na familia yako, nitakuwa na kusubiri na unajua mahali pa kunikuta. Na Britney, nitafurahi sana kuwa na kampani na wewe, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi huku Ulaya kwa pamoja. Kwa nini tusikae na kujuana zaidi? Yawezekana we unaweza ukanisaidia kitu ama mimi nikakusaidia.